Naitwa Mikidadi, lakini kwa jina nalotumia hasa kwenye usanii naitwa Micky Music.
Daddy. Okay, so BL pale ni nani?
Lakini Bielo mimi ni bosi wa Bielo.
Okay.
Bielo ndo nimeanzisha na pia nimeanzisha sio peke yangu na watu kutoka nje.
Okay.
Okay.
Kwa hiyo
Tunaona Johari, tunaona wasanii wa movie, lakini Johari tumeona kama mmekuja, mnafahamiana kwa muda mrefu. Na Johari mkoje na kwa nini mmemeet na Johari mpaka pamoja?
sio kwamba nina ukaribu tu na Johari. Sema mimi na Johari damu zimeendana.
Damu zenu zinaenda
Yeah,
Damu zimeendana.
sawa.
zimeendana.
Tumeona hata hagi limekuwa zuri pale, kumbe mnaendana eh.
Umeona? Yeah, yani tunafahamiana na wasanii wengi sana. Shamsa na pia ni mtu wangu sana wa karibu, Dude, wengine wengi wote unawaona hapo wote ni watu wangu wa karibu sana. Lakini Johari damu tu zimeendana.
Damu zimeendana sana.
Yeah.
Okay. Labda kwa upande wa Johari ambao amempokea, una lipi kwa mgeni wetu Micky ambaye ni msanii na damu zenu zimeendana?
Mimi kwanza, cha kwanza napenda kuwashukuru sana pia waandishi wa habari kwa kuweza kufika kujumuika na sisi kwa siku hii ya leo. Na cha pili naweza kumshukuru sana hapa ndugu yangu kaka yangu Micky Music kwa kuweza pia kuweza kuangalia uwepo wetu sisi wasanii. Na unajua kila mtu ana upeo wake. Kuna mtu mwingine anaweza akawa anapenda sanaa lakini anapenda atoke yeye, umeona? Lakini yeye akasema kwa nini mimi nataka pia na wasanii wenzangu niweze kuwajumuisha na hichi kitu. Yaani hapa ninavyoongea mimi mwenyewe niko katika harakati za kufanya nani utaratibu wa kusafiri, yani umeelewa? Muda wote naweza nikaenda kufanya kazi kwa sababu kila siku maswali yamekuwa mengi, kwa nini Johari unafanya tu kazi za Tanzania tu ni hivi na hivi. Kwa hiyo hata mimi kiupande wa filamu, kwa sababu naona kabisa kwamba tutapanua wigo. Kwa mfano tukitoka hapa tukafanya filamu moja pale Belgiji, umeelewa? Kwa hiyo ina maana tutakuwa tumepanua wigo zaidi. Na pia naweza nikasema kwamba nashukuru pia kwa sababu kupewa nafasi katika kampuni ya BL, kwa sababu naweza nikasema nafasi ninayo kubwa katika upande wa sanaa hii ya filamu, kwamba sisi kwa upande wetu. Kwa hiyo najua kabisa kutumia kampuni ya BL tutafanya kazi nzuri na tutaweza kupanua wigo wetu wa kisanaa vizuri zaidi. Kwa hiyo mimi nafurahi sana ujio wao, nafurahi sana ujio wake na nafurahi sana ujio wa kampuni ya BL. Hilo.
Okay, share na sisi labda mlionana, mlimeet vipi na BL?
Okay, mimi cha kwanza ni kwamba niliweza kukutana na Micky ni miaka mingi kidogo nyuma. Kwa hiyo nilijuana naye wakati mwanzo kabisa wakati anaanza kwenye mambo ya sanaa. Na alivyokuwa anaanza, yani alikuwa na wazo lake, akawa ameanza akafungua kampuni yake ya BL. Mwanzo alianza kwanza kwa wasanii wa hapa nyumbani, akawa akija anafanya kazi na wasanii wa nyumbani, baadaye akawa amepanua kabisa wasanii wa muziki pia wakaeka lebo katika kule aliko. Lakini baadaye mimi nikawa nimemshauri, nikaona nikasema kwa nini uangalie na upande wa filamu? Akasema huko ndo niko kwa nakuja. Na kwa hiyo kipindi hichi zaidi amekuja kwa ajili ya sisi katika sekta yetu ya filamu. Kwa hiyo hapo ndo tulipokuwa tunajuana na mpaka sasa hivi, na tutaendelea kujuana zaidi kwa sababu tutaendelea kufanya kazi zaidi.
Okay.
Yeah.
Najua hili jambo ni kubwa sana. Shamsa, sogea kidogo basi na utie neno kuhusiana na BL na nini, labda industry ya movie kupitia BL, unahisi
Umempokea Micky hapo.
Kwanza kabisa nawashukuru sana waandishi wa habari, mmekuwa ni watu ambao tukiwa na jambo letu mnakuwa mstari wa mbele kutusupport. Tunawashukuru sana kwa kufika. Lakini mengi ameshaongelewa na dada Johari hapa na kaka Micky, mengi ameshamaliza. Mimi kikubwa zaidi tu namshukuru kaka Micky kwa pamoja na kwamba yuko nchi za nje, anaishi nchi za nje, lakini anakumbuka soko la sanaa la Tanzania ambako ndio kwao. Kwa hiyo na imani tutafanya kazi vizuri, na nampongeza pia kwa kuchagua kuingia kwenye sanaa ya Bongo Movie. Huku kuna pesa kaka, kwa hiyo umelenga sehemu sahihi. Yes, kwa hiyo nina imani tutashirikiana, tutafanya kazi vizuri ili kuweza kulisukuma hili gurudumu la sanaa. Yeah, that's it.
Dude kidogo tia neno.
Haya.
Dude, uliofikishiwa mara ya kwanza na Johari kuhusiana na BL, kitu gani ambacho kilikuja kwa haraka haraka?
Yes. Kwanza ndugu yetu kabla ya Johari hajatutambulisha kuhusu ufanyaji wake wa kazi, yeye ni mwanamuziki ambaye amekuwa akiishi nje ya nchi, anaishi Belgium na amekuwa akishirikiana na wanamuziki wengi wa kutoka Ulaya. Lakini kutokana na fursa na kampuni yake kuwa imefanya kazi vizuri au imefanya vizuri Belgium, Akaona Johari akamshawishi kwa nini asije akafanya na movie, kwa sababu yeye ni Mtanzania na kampuni yake imeshakuwa na jina kubwa nje ya nchi. Ni kwamba anaweza akatutangaza sisi kutoka upande wa Bongo Movie kufanya kazi au tukapata fursa kufanya kazi nje ya nchi kama Belgium, wapi sehemu ambazo wanaishi Mick Music. Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo, na kwa maana hiyo huyu bwana amekuja hapa, na ndio maana unaona kuna watu kibao nyuma hapa, kina Shamsa, kina nani, wana wasanii wakubwa, tuna maproducer wakubwa. Mwingine katoka Dodoma, Dina huyu hapa ametokea Dodoma, amekuja kwa ajili ya kumpokea mgeni, kwa sababu yeye ni producer na ni anataka kutumia pia fursa hii ya kufanya kazi na mtu kama Micky ili tuweze kutanua wigo au kuitangaza Bongo Movie nje ya nchi. Kwa hiyo kwanza tunashukuru na tunaamini ujio wake utakuwa na manufaa pia kwetu sisi. Kwa hiyo tunamkaribisha sana, najua kuna mambo mengi mazuri, na nyinyi watu wa media tutawaita pale tutakapokuwa tunataka kuanza kazi, kwa sababu hawezi kuondoka hivi hivi huyu. Tunamshikilia Lazima tupige naye kazi. Kwa hiyo tutawaita, tutawatangazia kazi gani tunafanya ili kuweza kuitangaza nchi yetu. Mwenzetu ameitangaza upande wa music kama wanafanya wasanii wengine kina Diamond, Harmonize, kina Alikiba, kina nani. Yeye pia anafanya kazi ya music na ameitangaza sana nchi yetu kwa kule. Wanamjua kama ni Mtanzania na anafanya ma concert kibao. Kwa hiyo na tunaamini upande wa movie tuliopo hapa si ndio tunaanza eh? Kwa hiyo tutafanya vizuri. Asanteni sana.
Kadude, tunakuwepo hapa ndo tunaanza.
Bana, huyu mtampa kidogo.
Bana,
Unajua producer kasafiri kwa ajili ya
Utangaze Dodoma yako.
mimi naitwa Tito Carlos au wengi wanapenda kuniita Roy, na nadhani kwanza mimi sina cha kuongea sana kwa sababu ndugu zangu waliotangulia wameongea sana.
hii.
Mimi naweza kusema tu kwanza nimkaribishe ndugu yangu, karibu tena Tanzania, na kilichokuleta nadhani ni kazi tu. Kwa hiyo mimi nasema karibu sana na tuendelee kufanya kazi. Mimi sina mengi zaidi. Karibu sana.
Kesi, labda unachokujazia Kesi.
Nani producer kutoka Dodoma?
Mimi kama wengine ambavyo wamesema, mimi naitwa Dina, lakini mengi zaidi yamezungumziwa. Furaha yangu ya kunifanya niwepo hapa leo ni kumpokea Micky kwa sababu yeye ni producer kama mimi. Changamoto za uproducer anazijua na mimi pia nazifahamu. Kwa hiyo naamini kupitia yeye na mimi tukiunganisha nguvu kwa pamoja tunaweza kufanya jambo kubwa sana kwa maslahi ya nchi yetu na sanaa kwa ujumla. Kwa hiyo niko hapa kwa ajili ya kumpokea Micky ili tuweze kukaa kwa pamoja kama Watanzania kuona tunasukuma vipi gurudumu letu la sanaa kwa Tanzania. Music unaenda mbali sana, lakini film mara nyingi tunakuwa kwa Tanzania tumesimama pale pale kila siku. Kwa hiyo naamini kuna changamoto ambazo tukishare mawazo yeye na sisi tunaweza kujua ni wapi tunakosea, tunatakiwa tufanye nini ili tuweze kutanua wigo na kwenda mbali. Sanaa ya filamu Tanzania inawezekana tukishikana mikono na tukazungumza lugha moja. Karibu sana Micky. Karibu.
Keti.
Yeah.
Haya, malizie Johari jinsi alivyoweza kulifanya hili jambo kuwa
Sawa. Okay. Mimi kwa majina naitwa Keti Rupia. Yeah, niko hapa kwa ajili ya kumpokea kaka yetu kipenzi Micky. Na furahi sana na kuwashukuru nyinyi waandishi wa habari kwa kutupa support ya kutangaza ujio wake. Lakini pia namshukuru sana ndugu yangu hapa Johari wa damu kabisa na kaka Micky, damu zao zilitokea kuelewana. Yeah.
kuelewana.
Swala la damu.
So mimi namkaribisha sana Micky na imani kwanza nimefurahi ujio wake kwa sababu Micky amekuwa ni mtu wa tofauti. Wengi wao wakiondoka wameondoka, lakini Micky kukumbuka tu kwamba nirudi nyumbani nikafanye mambo mazuri nyumbani, basi nampongeza sana Micky na nina imani tutafanya makubwa zaidi. Yeah, karibu sana.
Asante sana. Najua hali tunashukuru sana.
Johari, tunashukuru.